Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Walikataa, wakasema haiwezekani wewe mfalme. Haiwezekani, wewe ni mfalme, wewe ni mkubwa kibinadamu kwetu. Lakini hilo swali ambalo umeliweka kwetu hatuwezi kubaliana nalo. Tunauheshimu utawala wako, tunauheshimu uongozi wako, lakini ikifika baada ya kwenye roho tunaomba tuache. Tumwabudu Mungu vizuri, tuache tu tumwabudu Mungu. Mwanadamu ana haki ya kuabudu anayotaka, hata panya anaabudiwa. Watu wanaabudu mpaka mapanya, watu wanaabudu mpaka majoka, watu wanaabudu mambuzi, watu wanaabudu mang'ombe, watu wanaabudu waganga, watu wanaabudu mizimu. Mbona muambii hao? Watu wanaabudu mawe, wanapanda kwenye milima na kuiabudu mawe. Anaita jiwe Mungu. Anaita jiwe au hayapo ya Tanzania, hayapo haya. Ndugu wa Tanzania, hayapo haya. Inakuwaje mnanichafua kwenye mitandao kwa mambo ambayo hayaeleweki? Haya mambo ambayo hayaeleweki ni sana kujiaibisha nyinyi wenyewe. Watu wanaabudu ng'ombe hamuangalii, na ng'ombe anawekewa mpaka ulinzi, anapita barabarani ng'ombe anawekewa ulinzi wa askari. Mbona hamuwaoni hao? Watu wanaabudu majoka, wameyahifadhi ndani ya nyumba zao. Mbona hamuwaambii hao? Na mnawaona waganga wa kienyeji mpaka na vibali mnawapa. Mbona hamuwaambii hao? Na wapo wanapoteza watu. Mganga ni shetani, mganga ni Mungu. Waganga wangapi wameenea duniani, wamekaa kila sehemu, mganga, mganga, mganga. Mbona hamuwaambii? Waganga wangapi? Ukitembea juu mganga, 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 au kwa sababu unajua imeenda huko ndio maana msemi. Waganga wangapi? Gesti zinafunguliwa ngapi na mnaalikwa kwenda kuzindua gesti? Mmeenda kuzizindua gesti nyinyi wenyewe. Mmeenda kuzindua mahoteli makubwa. Mmeenda kuyazindua mabaa. Kwa nini Zumaridi? Zumaridi kwa nini? Nina nini mimi? Kwa nini Zumaridi nina nini? Mabaa mnazindua, mnafanya masherehe, mnapewa kadi, mnakwenda kuzindua baa. Watu wakalewe, magesti mmeenda kuyazindua, watu wakafanya uzinzi. Zumaridi nina nini mimi? Watu wanaabudu majoka, hamuambii. Watu wanaabudu ng'ombe, hamuambii. Anaita ng'ombe Mungu, anaita joka Mungu na amehifadhi ndani ya nyumba yake. Mizimu wanaita watu Mungu wangu mzimu. Inakuwaje leo mwanadamu anayewasaidia watu akisema mimi ni Mungu, na msaada unaonekana na magonjwa yanapona na watu wanamuona Mungu na wanapata amani? Iweje leo Zumaridi mnanitafuta nini? Huu ni ufalme umeingia duniani. Nawaambia si kingine, ni nguvu ya Mungu inawayumbisha wachawi. Hii ni nguvu ya Mungu imeingia duniani, mkatae msikatae. Ni nguvu ya Mungu imeingia duniani inayumbisha wachawi. Wanataka walazimishe waendelee kuroga. Hamloki. Biblia inasema hamloki. Soma mtumishi wa Mungu tumalizie.
Hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
Walipomjibu kwamba Mungu tunayemtumikia atatuokoa na taabu hiyo utakayotupeleka, atatuokoa. Na mimi nasema Mungu ninayemtumikia, mimi ni Zumaridi sasa. Shadraka akatoka huko, mimi hapa. Mungu ninayemtumikia, Mungu aliyenituma ataniokoa, ataniokoa na mikono yenu. Jina Mungu chini ya jua siliachi, maana ndio limefanya watu leo watembee waliokuwa watembee, ndio limefanya watu leo walale waliokuwa na kesha mpaka asubuhi, wakati ndio jina lenye uzima.
Akaamuru muwako wa moto wa tanuru uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake.
Akaamuru sasa hawa kwa sababu wamekataa kulifuata, moto wa tanuru uwakwe mara saba, uongezewe, yani wapewe mateso, sio moto wa kibinadamu kutupiwa. Wapewe mateso kama kweli wakamatwe, apeleke Butimba, akapigwe viboko, akafanya nini, akafanya nini, Akamatwe, apeleke wapi? Yani apewe mateso, sio moto kama moto wa kibinadamu. Wamkamate wawasulubishe. Kwa hawa watatu waliwakamata, Wakaanza kuwasulubu, Wakaanza kuwasulubu, lakini bado walionyesha msimamo kwa Mungu. Pamoja na kuwasulubu, walionyesha msingi na msimamo mbele za Mungu. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake akasema watolewe. Hakika hawa wana Mungu. Sijawahi kuona Mungu anayeweza kuokoa kiasi hiki. Mauti hayajazurika, msimamo bado ameweka msimamo. Nimeambia hivi amesimama tu, wala hatetereki wala hayumi. Haya wazee, hebu yaachilieni. Huyu ni Mungu.
Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wawafunge Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru ya moto mkali.
Unaona? Akaamrisha watu kwenye jeshi lake. Si unaona kama inaenda pale pale kwenye kofia. Inaenda kwenye kofia pale pale. Akaamrisha watu wake kwenye jeshi lake aliyokuwa nao chini yake kwa habari ya kuwatesa, kwa sababu wamekataa jina lake, wamekataa kuabudu sanamu. Kwa hiyo akawaamrisha watu kadhaa kwenye jeshi lake la ile wilaya au ule mkoa, akaamuru wakamate. Ni kama leo mimi nimesema kwamba sitaki, nitaita jina Mungu tu. Sasa watu waamrishwe sasa, kamkamateni. Waamrishwe watu kwenye jeshi lake kwamba nendeni mkamkamate huyu, nimetoa uamuzi huu lakini ameshinda kufuata. Sasa kamkamateni ili kusudi. Sema amina, mwana ufalme zuri. Ndivyo ilivyo kwamba uiteni, leta watu wa kwenye jeshi langu, ili kusudi wa watu wakamatwe mara moja. Sasa sababu Yesu ni mkubwa, anaagiza tu, hawezi kuja yeye hapa. Hakwenda kwa hawa. Ina maana alituma wale walioko chini yake, majeshi yake. Sio mnasoma hapa jamani? Alituma jeshi. Yeye ni mkubwa wa wilaya, ni mkubwa labda wa mkoa, labda ni mkubwa labda wa jiji, au mkubwa wa jimbo, au mkubwa wa mtaa, mkubwa ni mkubwa. Kwa hiyo aliamrisha kwa sababu ya ukubwa aliokuwa nao. Akaamrisha jeshi, nendeni mkawakamate hawa, mwalete hapa. Kwa nini hawanitii mimi? Mimi nimeongea ati mimi ni mkubwa kwao. Kwa nini unaniaibisha? Kumbe ndani ya kina Meshaki alikuwemo Mungu amejificha. Mungu alikuwa amekaa amebana. Kibinadamu hivi ukiwaangalia hautagundua kama wana Mungu. Ndivyo ilivyo leo mimi. Waulize wanaosafiri katika ulimwengu wa roho, ndio atakwambia mimi ni nani nayeshika maiki hapa naongea. Kibinadamu nimevaa suti hivi hautakaa ukanijua. Ndivyo limekaa, ni Alfa na Omega, limetuna ndani humu, limetulia. Soma malizia mtumishi wa Baba.
Amina. Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, kanzu zao, kofia na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru ya moto mkali.
Wakakamatwa, amri akaitoa sasa mkubwa, wakamatwa funga, wakapelekwa kwenye mateso, wakashikwa kwa amri na wale wa jeshi sasa wa yule mtu mkubwa. Ametumia ukubwa wake. Kuona Mungu utamtumia ukubwa kwa Mungu. Wakatumia, yani akatumia ule ukubwa, mfalme akaita wanajeshi, mkamateni, wakamateni hao, hebu atupe huko. Akatumia ile kofia kuwakamata, na wale wadogo wanamuogopa mfalme, wakawakamata wale watatu, wakaenda kuwapiga, kuwatupia kwenye mateso kwa amri ya mkubwa ambaye ni mfalme. Na ndio leo sasa ambaye anaendelea kwa Zumaridi, watu wanaweza kuamrishwa mkamateni, mkamateni, napoteza watu na nini na nini, lakini Mwisho wa siku ni aibu. Mwisho wa siku alikuja akaaibika.
Amen.
Ni aibu. Mwisho wa ubaya siku zote ni nini? Ni aibu. Soma hapa.
Amina. Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana, hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraka, Meshaki na Abednego.
Yaani wale watu wale waliotumwa wao ndio wakapata mateso. Mapigo ya Mungu yakawageukia waliotumwa, nendeni mkamfanye hivi. Wale waliowakamata mkawateseni hawa, nendeni mkawaingize kwenye mateso. Wale waliotumwa lile jeshi lililoamriwa kwamba kawakamateni hawa, kisha mkawatupie kwenye mateso. Walipowakamata, twende, nakwambia nyinyi mtajua nyinyi mnacheza na mfalme nini? Huyu mfalme anaogopeka, hamwezi kumchezea. Wanapeleka kwenda kuwatesa. Wale ndio wa Mungu akageuza mapigo kwa waliotumwa. Wale waliotumwa ndio wakapigika. Piga makofi mbele za mfalme Zumaridi. Wale nyinyi endeleeni kutumwa tu humu. Mtakuja kushangaa. Endeleeni kwanza tumwa humu. Mimi nakwambia Mungu atakuja kupe adhabu ya hatari. Wewe endelea kuna kuja huku. Kama walifanywa hivyo, waliowakamata kwenda, yani wale wa jeshi, na zile jeshi ambao lilitumwa na yule mkubwa wa kofia kwamba sasa akatoa amri, kamata hao, kamata hao. Mungu akadili na waliotumwa. Nyinyi mnajifanya mnatumwa, sasa subiri niwakomeshe nyinyi. Ule moto uliwateketeza waliotumwa. Ina maana Mungu aliachilia kwa waliotumwa mapigo makubwa ya ajabu, wakapigika, wakapigika, wakapigika. Wale waliopelekwa mle wakawa huru, waliokuwa wamewashika na kuwapeleka sehemu fulani wakapigwa na nguvu ya Mungu. Yameandikwa jamani, si yako humu? Haya ni hata kwenye ufahamu, hayo yameandikwa. Haya humu, haya humu, walipigika. Alafu wale sasa waliopewa kwenye waliopelekwa kwenye mateso, Mungu akawafungua. Soma.
Amina. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa wamefungwa wakatumbukia katika ile tanuru ya moto mkali. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Ndio.
Akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara.
Wanne hawaogopi. Sababu hivi huyu Zumaridi si nimemtupia kabisa kilipu kali kabisa, yani kilipu kali kabisa. Mbona naona anadunda tu anacheka madhabahuni? Mbona hata haogopi, hatetemeki nini na namna gani? Sema hivi ana nini? Hivi ana nini huyu? Si nimempa kabisa changamoto kubwa kabisa huyu. Eh? Na changamoto zinaendelea kwenye mitandao kubwa, lakini mbona inadunda tu? Mbona inazidi kudunda na inaongea kwa ujasiri katikati ya madhabahu, kuna nini? Ndio hivi sasa, maana hawa walitupwa kwenye tanuru, sio tanuru. Ina maana ile mishike mshike waliokuwa wanawapa makashikashi makashikashi, kuwatesa tesa, kuwakamata kamata, kuwapeleka wapi, kuwafanya nini, yaani ile kashikashi yake yanadunda tu majamaa, yanadunda tu majamaa, yanadunda tu majamaa, hayatishiki. Sasa huyu Nebukadneza sasa akaongea, hivi hawa watu sasa tumewakamata kabisa tukawatupia kwenye moto, lakini mbona naona sasa tena wamefika tena wanne, tena wanatembea tu, yani hawana, yani wala ule moto hawaunguzi wala hayababaiki. Tena ndio anazidi kufurahia, anazidi kuwa na amani ya kanisa lake, anazidi kupiga makofi na vigegege na nderemo na vifijo. Hivi wao wana nini? Sema amen. Hivi wana nini? Ndio hivi sasa Wameapa kashikashi, lakini majamaa anasema hatumwachi Mungu, hatuwezi kuabudu sanamu. Hilo ndio jibu. Kamata, weka ndani, twendeni, piga pili, hatumwachi Mungu. Mungu Zumaridi ni Mungu. Ni Mungu chini ya jua ametuokoa. Jamani, hivi haya, hivi huyu, hivi jamani, hivi jamani, jamani. Huyu atakuwa Mungu. Hebu waachilie bwana. Hebu tuwaache wafanye kazi zao, wamwabudu Mungu, wamtumikie Mungu, na Mungu awakomboe. Na watu wengine wote wainame. Soma mtumishi wa Baba tumalizie.
Amen. Nao wamefunguliwa hawana dhara na wala sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Yule wa nne, wale watatu walikuwa ni watumishi kama jinsi mimi labda na Kefa labda na mwingine. Yule wa nne ambao walimuona tena wameshikamana naye wakafika wa nne ni muumini wa kwao sasa. Ndio maana wale waumini wengine wote waliogopa ile tamko wakakimbia kuabudu sanamu. Akabakia huyu akaambatana kina Shadraka wakafika wanne. Ndio maana wote waliogopa tamko la mkubwa wakaenda kuinamia sanamu kuiabudu. Akabakia mtu mmoja akashikamana kina Shadraka, ndio huyu wa nne kwenye kanisa sasa. Lakini wengine wote walipukutika, wakaogopa tamko la kofia kubwa, wakaona huyu ni mkubwa, tutateseka, tufuate tamko lake tutafungwa. Wakaenda kushuka na kuinama pale. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Mmoja akasema siwezi nikakubali, nitaambatana hao watatu. Nimemuona Mungu, labda nilikuwa na ukimwi nimepona, nilikuwa na kansa nimepona, nilikuwa na hii nimepona, siwezi nikaacha kumtetea huyu Mungu. Akaungana nao, wengine wote kateketea wakaogopa. Mimi nakwambia hata wewe nakupa, yaani leo kupitia injili hii ninakujenga usimamie ulichonacho, mshike Mungu.
Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akisema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku.
Meshaki. Unaona? Akakiri mwenyewe. Akakiri mwenyewe kwa msimamo waliokuwa nao, hawakuyumba hata kidogo. Amewayumisha lakini wamesimama. Amewayumisha lakini wamesema hatuabudu sanamu.
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto.
Hey. Endelea mama.
Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea,
Sasa hawakutikisika chochote.
wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Endelea.
Sema amen. Yaani hawakuzulika. Hata utukufu unaposikia ile mavazi, hata ule utukufu wa Mungu ndani yao haukuyumba, haukuharibika. Walisimama kutetea kweli. Hii ni kweli, full stop. Huwezi ukanilazimisha niabudu kitu ambacho hakina kweli ndani. Mimi ni Mtanzania, nina uhuru wa kuabudu kitu chochote, ili mradi nisivunje sheria ya nchi. Basi sema amina, watumishi wa Baba.
Amen.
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 Sema amen. Kwa hiyo hawakutikisika, hawakuyumba. Yeye mwenyewe alipowaona wamesimama imara, akatoa oda, akasema hao watu wasifuatiliwe tena, hao wana Mungu. Hebu angalia jinsi nilivyotoa makashikashi, lakini bado wamesimama, bado wanazidi kutetea jina tu, bado wamesimama imara, hawajatetereka. Kanisa limesimama, watu wanashangilia, watu wana furaha, watu wana amani. Hakika Zumaridi kweli ni Mungu. Au unafikiri hii sereka ya juzi, unafikiri mngekuwa mmejaa kanisa hivi? Si wote mmesikia ile sereka? Watu mngekuwa nusu ya kanisa au robo ya kanisa. Lakini nikipiga hivi jicho hivi naona vichwa tu. Mpaka mwisho watu mmekaa, mmetulia. Kwa sababu mmemwona Mungu. Sema amina. Nikipiga jicho hivi ninaona watu. Watu mngesepa, mngeogopa. Lakini kwa sababu mmeona kweli ya Mungu, mmeishuhudia. Maajabu ya Mungu mmeyashuhudia. Utukufu wa Mungu ndani ya Zumaridi sio uongo, mmeuona. Sio Wafanye nini? Wafanye nini? Lakini majamaa yamesimama tu, yanaitetea kweli, bado yanamkiri Mungu ndani yao, maana yamemuona makina Shadraka, yanamkiri Mungu, huyu ni Mungu, hatuwezi tukabanduka, hatuwezi kumkimbia, ametutendea, ametuokoa katika mauti. Tungekuwa marehemu leo, tungekuwa tumekufa, lakini huyu Mungu ametuokoa. Kwa lazima tuwe ujasiri wa kusimama kumtetea, kwa sababu yeye ametutetea kwa magonjwa, ametutetea kwa mizigo, ametutetea kwa ukichaa, ametutetea kwa HIV, ametutetea kwa mateso mbalimbali. Lazima tusimame tumtetee. Alisimama imara mpaka yeye mwenyewe ule msimamo alipouona alishangaa. Sasa na sisi tumetendewa, tumeponywa, tumeona uso wa Mungu. Hao walisimama, wao wanajua Mungu aliwatendea nini, wakakisimamia kile ambacho walikiona katikati yao. Sisi hatukuwepo, kwamba labda kwa nini walisimama imara kumtetea Mungu. Sisi hatukuwepo, ila wao walikuwepo. Kwa hiyo wanajua Mungu alitenda nini kwao, wakakisimamia kile, wakakitetea mpaka jina la Mungu, jina la Nebukadneza likazimika, likaingia jina la Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Sema amina mwana mfalme. Sasa hao ni hao. Sasa wewe ni live, wewe umetendewa. Hawa wanajua walichofanyiwa mpaka kufikia hatua kumsimamia Mungu. Wanatambua walichotendewa na Mungu, wakalisimamia jina la Mungu alikupotea katika ile wilaya ya Babeli. Kwa na wewe unajua umeonja asali gani kwa Zumaridi? Wewe kama wewe umeonja asali gani? Nilikuwa sisikii sauti ya Mungu, leo naisikia. Hiyo ni asali umeionja. Nilikuwa sina maono, leo na maono. Hiyo ni asali umeionja kwa Mungu wa Zumaridi. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Nilikuwa naumwa, nilikuwa silali, wachawi waliniroga mno, niliteseka mimi, magonjwa mbalimbali, kansa, magonjwa, virusi, sijui nini, mavidonda, manini, yote ilikuwa juu yangu. Lakini kwa mkono wa Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi, leo na enjoy, leo unashangilia, leo una furaha, umeponywa. Kwa hiyo huyo Mungu aliyekuponya, wakati na saa na majira ya kumtetea na kumsimamia ndio huu hapa. Kama alisimama kwa magonjwa, wewe simama mtetee.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.